Kuna misingi ya malezi, hiyo ni lazima misingi hiyo uikamate, lazima uikamate malezi. Na kama hujakamata misingi na kama hujaijua misingi, huwezi kufanya jambo likawa sawa sawa. Msingi wa kwanza wa malezi, msingi wa kifikra. Msingi wa pili ni msingi wa kiibada. Msingi wa tatu ni msingi wa kisheria. Msingi wa kisheria. Hii misingi mitatu ni muhimu kweli kweli. Sio muhimu kweli kweli, ndio hasa mahala pa kuanzia kwa walezi sasa, ili usipaniki. Nikisema msingi wa kifikra, wewe unataka umlee mtu, usiniambie wewe kwamba eti mtoto labda amekuja, kuna mwalimu sio wa nidhamu, kamfundisha hivi, kamfundisha vivi, masomo yale, kafanya hivi, kaelewa, kafaulu vizuri, tumemlea vizuri. Leo tumemhifadhisha Qur'ani, hadithi na kadhalika, tumemlea vizuri. Hapana. Hapo umempa elimu, sawa? Umempa nini? Umempa elimu, nyenzo, wasila. Unaona, umempa elimu ni nyenzo ya kumfikisha kutambua mambo mengine mazuri. Tuko pamoja? Lakini malezi, hapo bado haujamlea, umemuelimisha, haujamlea. Kumlea lazima kwanza unacheza naye na msingi, unazamisha katika fikra yake msingi wa kifikra. Msingi wa kifikra ni nini? Msingi wa kifikra upo katika mambo matatu. Andikeni mambo matatu, andikeni. Msingi wa kifikra umejikita katika mambo matatu hayo, andikeni na hayo ndio chukueni hayo sasa. Sawa? Yesu walezi jamani, kama mimi. Haya matatu haya angalieni haya. Jambo la kwanza katika msingi wa kifikra hiyo ni kukita kwa mtoto au kwa wewe mwenyewe, kwa yoyote, hata kama ni shekhe. Shekhe alilalamika shalipani kidogo, ama shekhe wanakuwa walichanganya au anasema uongo shekhe wangu. Na yule shekhe naye kamkitie vile vile msingi wa fikra. Yule shekhe sana elimu tu. Jamani, namjaona watu maprofesa wanatai, maprofesa. Mnasema uongo. Wakaenda chooni wanatumia nini? Karatasi. Hamjaona? Tena wengi kweli kweli hao. Aenda chooni mtu mzee profesa, au jasho inamtoka, anaweka sera. Kwenda chooni anatumia nini? Karatasi, anaondoka mwanamume huyo, profesa huyo. Sasa vipi? Sasa anaelewa waelewi? Anaelewa, sio aelewi. Lakini hana nini? Malezi, hajaleleka huyo. Tuko pamoja? Afu muongo. Afu anatoka hapo ananawa na sabuni, ananawa na sabuni, anakuja kula. Sasa una sabuni huku nako au bakteria hao umemwachia nani? Nasema uongo. Na wale bakteria wale watabaki huko, watabaki kwenye nguo yake ya ndani, anatembea nao. Na mmekaa nyinyi mnapiga kwa makofi yule. Jamaa yule bado kimpekua yule pale, ana bakteria yule, akapimwe pale na darubini za shule. Wallahi lazim. Sichekeshi, nakwambia ni ukweli hiyo. Sasa elimu ni kitu kingine, kuleleka ni kitu kingine. Sikatai, hata shekhe anza kuwa na elimu, shekhe mzuri sana, akawa tabia zake mbovu, imeleka vizuri, inawezekana. Tuko pamoja? Na akafanya jambo la ajabu. Bali na yeye wewe sasa, wewe ambaye sio shekhe sana, lakini misingi ya kimalezi unayajua, utajua huyu bana, huyu bado hajakaa sawa sawa, nenda kamlee. Una haki ya kwenda kumlea. Tuko pamoja? Hiyo mfano mmoja mmeuona. Mfano wa pili, huu msingi wa kifikra unatakiwa wewe kwanza ukite katika akili ya unayemlea mtazamo wa Uislamu kwa mwanadamu, nadhratul Islam fil insan. Angalia kwanza mtazamo wa Uislamu katika nini? Katika mwanadamu. Huu msingi wa kifikra sasa huo. Huo msingi wa kifikra huo una mambo hayo matatu. Jambo la kwanza, unakwenda kumfundisha mtu mtazamo, yani unazamisha katika akili yake fikra gani? Fikra ya mtazamo wa Uislamu kuhusu mwanadamu. Je, imeeleweka vizuri hapo? Msingi wa kifikra. Msingi wa kifikra unaangalia nini? Unataka umfundishe mtu mtazamo wa nini? Wa Uislamu katika nini? Kwa mwanadamu. Kwa mwanadamu. Lakini vile vile unatakiwa umkite katika akili yake mtazamo wa Uislamu katika nini? Katika ulimwengu huu, ulimwengu. Nadhratul insani fi alkauni. Halafu vile vile ukite msingi wa fikra huo katika kumfundisha mtu au kumwelekeza mtu mtazamo wa Uislamu katika uhai, maisha.
Vitu vitatu hivyo. Wallahi lazimu ukicheza navyo vizuri katika akili ya mtu vikakaa sawa sawa, uishamlea huyo. Umeshamaliza kazi wewe nao tukatafute mwingine, huyo mmoja akishamalizika huyo. Tuko sawa sawa? Si fikra, tunasema fikra. Sasa mfano wewe mwanadamu, shekhe mwingine mwanadamu, dadangu uko mbele wewe. Haya, mimi na wewe leo sasa leo. Maana watu wa mbele nyinyi mnapata taabu sana. Wewe si mwanadamu? Hivi unajua Uislamu unakuangalia wewe mwanadamu vipi? Unafahamu Uislamu unakuangalia vipi wewe? Usiogope kusema unavyofikiria Uislamu unakuona wewe kama nani? Uislamu unakuona wewe kama nani? Unavyofikiria wewe mathalan. Sema tusiogope. Uislamu unakuona wewe kama Muislamu. Jamani, dadangu anasema kama Uislamu unamuona kama nani? Kama Muislamu. Tuko pamoja? Kuna rai tofauti. Dakika zitoshi, tuache huko sawa. Inabidi tuseme kitu kimoja. Ninachokusudia hapa katika swali langu hili ni kwamba msingi wa kifikra unatakiwa ujikite katika kuanza kumlea mtu, kwanza umpe mtazamo wa Uislamu katika nini mwanadamu, mtu ajue. Naposema mwanadamu, mwanadamu ni kiumbe. Uislamu unamwangalia mwanadamu ni kiumbe, ni makhluku, sawa, si kiumbe huyo, lakini mukarram muazzaz, ametukuzwa na ana heshima. Yaani Uislamu mtazamo wake mwanadamu yoyote ni kiumbe yupi? Mukarram, yani amekirimiwa, mwenye heshima za hali ya juu. Tuko sawa sawa? Ndio maana akazidishiwa nini? Akapewa sheria ya kumuongoza. Tuko sawa sawa vizuri? Sasa kama ndio hivyo Uislamu wanataka umlee mtu, dada yangu, narudi hapo wa pili sasa wewe. Mfano anakuja mtu na shilingi milioni 10. Hodi karibu nyumbani kwenu, milioni 10. Chukua milioni 10 hapa. Milioni 10 safi sana, weka mfukoni. Unataka nini bwana? Mimi na kazi yangu ndogo tu, na tangazo langu la Pepsi Cola. Nataka wewe uje uonekane pale kama umefanya nini? Yaani tangaza lile. Wewe unavyoonekana ukitangaza pale watu watakunywa. Lakini hijabu yako vua kidogo hiyo, fanya hivi, wanakupamba makeup na nini na nini, watakupeleka mahala ili uje uonekane pale na Pepsi Cola unakunywa wewe inakuwa namna. Lakini wewe hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini tunakupa milioni 10. Unasemaje hapo sasa? Ha? Utakubali au utakataa? Utakubali. Si ndio kaida ni hivyo, utakubali kwa sababu ya milioni 10. Lakini sasa tunaangalia sasa. Mfano mtu labda ameleleka, nachukulia mfano kwamba yeye ni mtu mukarram, akutoe katika umbile lako lilokuwa nalo lile zuri, sawa, la heshima, akakutangaze pale katika mtindo anaotaka yeye kutangaza pale. Unasemaje? Vinafanana vitu vilivyo? Havifanani. Sasa ni kwamba hapo mtu kama utaangalia kwamba mimi ulimwenguni nimekuja kutafuta pesa, utakubali. Lakini kama fikra yako kwamba mimi ni kiumbe mtukufu na nina heshima yangu, siwezi kubali kwenda kuwekwa utupu pale nikaning'inizwa pale kwa matangazo ili nionekane nimekaa hivi nimekaa hivi. Tuko pamoja? Mnanielewa vizuri? Sasa huu ndio mtazamo wa Uislamu katika nini? Katika mwanadamu kwamba ni kiumbe ana heshima, ametukuzwa. Sasa malezi yakiwa katika msingi huu, ukweli tutafanikiwa kwanza kulea sasa. Yaani mtu anajitambua kwamba yeye ni nani, ana nafasi gani hapa duniani, ni kiumbe wa namna gani. Tuko sawa sawa? Na kwenda haraka haraka. La pili ni mtazamo wa Uislamu katika nini? Nimesema katika ulimwengu. Huu ulimwengu unautambua nini? Ulimwengu unautambua vipi? Jamani mwanamume, ulimwengu unauonaje ulimwengu? Unautambua vipi ulimwengu? Sheikh, ulimwengu, dunia na nini na ghasia na nini, dunia hii. Wewe unaitambua vipi? Mtazamo wako unaiona ni vipi dunia? Allah ameiumba tu. Yaani kayumba yumba hivi hivi tu basi. Sawa, muda wenyewe hautoshi, ni sasa tufanya kidogo sasa imekuwa sana na dhana zinatoka. Kifupi ni kwamba katika malezi ya kifikra ni lazima tukite mwanzoni kabisa mtu kujua mtazamo huu dunia nini. Hii dunia ni kiumbe kama ulivyoumbwa wewe, sawa? Lakini kiumbe dunia imeumbwa kuja kufanya nini? Kukutumikia wewe. Isikubabaishe dunia hii hapa, sawa? Dunia isikubabaishe chochote. Make jua, mwezi na ghasia, vyote vinakutumikia wewe tu. Nasema uongo? Ukimpa mtu mkopo, bwana nitalipa mwezi fulani tarehe fulani, wewe usipate tabu, tarehe itafika ile. Nani anayefanya kazi hiyo? Si dunia hii. Jua litazama, mwezi utatoka mpaka tarehe inafika ile wanipe hela yangu. Kwa hiyo imeshakutumikia kujua muda wako wewe. Kwa Kwa hiyo kazi ya dunia, utalima, utapanda, utakula. Kwa hiyo dunia kazi yake ni nini? Kuja kukutumikia wewe mwanadamu. Allah ameumba dunia ili aje kukutumikia. Kwa hiyo sasa wewe usipapatike sana na dunia, kwa sababu dunia ni yako. Na kuna hadithi kursi hapa, sio muda wako wa kwanza kuisema. Jamani, mitazamo hiyo, mitazamo hiyo. Halafu mtazamo wa tatu ni mtazamo wa maisha. Alhayatu, maisha tunaishi sisi, maisha tunaishi. Huku kuishi kwetu sisi, Uislamu unatazama vipi maisha? Sawa? Kuna baadhi ya watu wanajua akifa hapa atafufuliwa wapi chini, anasema uongo. Kuna baadhi ya watu wanajua kwamba akifa ndio kafa nini? Ndio kafa. Kuna baadhi ya watu wanajua hapa tumeletwa hapa kuja kustarehe tu hapa. Kila mtu ana mawazo yake katika dunia maisha, lakini mtazamo wa Uislamu katika dunia ni kwamba ni nini? Ni muda wa kupita. Tuko pamoja? Sasa haya mambo matatu haya tunasema ni misingi ya kimalezi ya kifikra. Tuko pamoja jamani? Lazima unayemlea pale au unataka kujilea kwanza, jiwekee misingi hii kwamba mimi nimetukuzwa na heshima zangu. Kwa hiyo ni lazima nifanye mambo yenye heshima. Sawa, moja. Si ndio fikra imekaa sawa sawa? Lazima mimi nipo duniani, hii dunia nisipapatike nayo sana, niiendee kama jinsi nilivyoelekezwa, lakini dunia itakavyokuwa itanitumikia tu mimi. Dunia itanitumikia mimi tu. Ni hivyo tu, hamna vinginevyo. La tatu ya maisha, maisha ninayo, maisha ni ya kupita, lakini maisha haya yameletwa ili iwe ni shamba la kupanda kwa ajili ya nini? Ya akhira. Sasa hebu niambie, hivi mtu kama ana ufahamu huo, fikra yake ndio iko hivyo, utahangaika naye kwenye malezi huyu? Hangaiki kwenye malezi kwa sababu ana misingi anayo, sawa? Huo ni msingi haraka haraka wa kwanza nimesema. Ama msingi wa pili ni katika misingi ile ya kimalezi ni usus taabudia, ni misingi ya kiibada, misingi ya kiibada. Msingi wa kiibada hiyo ni msingi wa pili sasa wa kiibada, ambao msingi wa kiibada ni msingi muhimu sana. Baada ya yote haya kuyafahamu sasa, lazima ukifikiria kuna Mungu, mimi ni hivi, mimi ni mja hivi na hivi na hivi, lazima ni mwabudu naye mwabudu, ni mwabudu aliyeniumba. Sasa unakuwa unalea mtu sasa kumzoesha katika nini? Katika ibada. Hizi ibada zina kazi yake. Inna salata tanha anil fahsha. Ndio hivyo jamani. Sumu nini, fungeni la'allakum tattaqun. Sijui mtu anapohiji fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil haji. Yani ibada hizi, kila ibada, zaka, tutatuhiri, inasafisha mali. Kila ibada inafanya nini? Ina kazi yake. Huo ni msingi wa pili. Lazima tuujenge, tuwe nao na mtu ajengeke, aleleke katika misingi hiyo. Lakini msingi wa tatu ni msingi wa atashriia. Msingi wa kisheria, msingi wa kisheria ni kwamba mtu ajue hapa duniani, ajue kwamba msingi wa mimi na niko duniani, msingi wangu ni msingi wa kisheria, maana kwamba mimi natakiwa niheshimu sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayenielekeza fanya na anayenikataza acha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msingi wa kisheria ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa misingi mitatu ndugu zangu wana semina, kama tunaikamata vizuri katika malezi, ndio malezi safari inaanzia hapo sasa. Kwa sababu tayari mtu uko, yani uko tayari sasa wewe kuleleka. Fikra yako iko sawa sawa, unajitambua. Huko ndio kujitambua. Unajitambua kwa fikra yako, unajitambua wewe ni nani, ulitoka wapi, unakuja kwa kazi gani na utarudi wapi. Imeeleweka vizuri. Wa kumwabudu unajua ni huyu, na vile vile sheria yangu unajua iko wapi. Hapo fanya kazi. Sheikh Ali sasa hapa anatembea sasa. Anakupa ilmu sasa, asalibi, njia, hizo ni njia sasa. Imeeleweka vizuri jamani?